Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahr wa huwa alladhi alimu ma fi suduri. Wallahu alladhi kawwara layla ala an-nahari. Allahu akbar. Allahu akbar, nuru ala nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-muhtari wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nuri wa ala alihi atharina minan nari wa ashabihi minhum Abu Bakr thumma Umar, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani ziende Madina, mahala alipolala Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naomba utulivu uendelee kama ilivyokuwa sifa yenu ni sifa nzuri. Sifa ya wanaohudhuria kituoni hapa ni sifa ya utulivu kwa malezi ambayo mmelelewa na viongozi wa kituo hichi. Tusiipoteze sifa hii nzuri kabisa. Kuna mkasa mfupi naomba niufikishe kwako na utulie kwa usikivu wa yakini ili uweze kuelewa nini ambacho ninakusudia. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad kulipatikana mtu mmoja akiitwa Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni ndio ambaye nataka nimzungumze huyo. Sayyid Uwaisul Qarni yeye alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad, lakini alikosa sifa ya usahaba kwa sababu hakupata kumuona Bwana Mtume Muhammad. Katika sifa ambazo zinamfanya mtu kuwa sahaba ni kuwa Muislamu wakati wake Mtume Muhammad, awe ni Muislamu kwa maana alisilimu wakati wa Mtume, na pia awe alimuona wazi wazi kwa macho yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata kama asiwe katika orodha ya marawi walipokea hadithi kemkem, bali yeye ule uwepo wake na akawa Muislamu na akawa amemuona Bwana Mtume Muhammad, huyo ni sahaba, akiwa na sifa zile za kuwa ni mtu mwenye akili timamu, lakini pia akiwa tayari ni baligh, anakuwa yupo katika orodha ya kuingia katika masahaba. Uwaisul Qarni yeye alikuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Bahati mbaya, na alikuwa Muislamu, alisilimu, lakini bahati mbaya hakupata nafasi ya kumuona face to face Bwana Mtume Muhammad, akapoteza sifa ya kuwa sahaba. Lakini alikuwa ni mja miongoni mwa waja wa Allah ambao wana siri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati huo kulitokea ugonjwa wa mbaranga. Ugonjwa huu ulikuwa mbaya sana, ni kama vile ugonjwa wa ukoma, lakini wenyewe ugonjwa huu ulikuwa unaenea katika mwili mzima, mwili unastumka, unavimba, halafu unapasuka pasuka, mwili unatoa maji. Watu walikuwa wakiugua ugonjwa huu lazima wafe kwa wakati huo. Ilikuwa ni ugonjwa hatari sana. Yoyote ambaye atapatwa na tatizo la ugonjwa huu alikuwa hawezi kupata salama ya kupona, lazima afe. Uwaisul Qarni akawa miongoni mwa watu ambao walopatwa na maradhi haya mazito kabisa. Mwili wake ukavimba, mwili ukaanza kutoa maji, mwili ukapasuka pasuka, hali ikawa ni nzito. Lakini kwa sababu huyu alikuwa ni mja wa Allah ambaye Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alikuwa ana siri naye, kulikuwa kuna siri na urafiki baina yake yeye Uwaisul Qarni na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naletewa huko, ataletwa.
Uwaisul Qarni akainua mikono akamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Rabbi, nakuomba kwa fadhila zako tukufu, Niponyeshe ugonjwa wangu huu ambao tayari unanisumbua kwa muda huu. Kwa mara ya kwanza katika maeneo yale ikawa ni ajabu, maeneo ambayo walikuwepo Uwaisul Qarni, kwa dua aliyoiomba Allah akasema basi ule ugonjwa Allah akaupiga stop, ugonjwa ule ukapoteza nguvu, Uwaisul Qarni akapona ugonjwa mzito ambao ulikuwa unamsumbua. Lakini wakati amepona ikabakia athari, mwili mzima una athari, umeharibika vibaya, isipokuwa sehemu moja tu ndio ilikuwa haijafikwa na huo ugonjwa. Wakati ambao anaomba dua, ile sehemu ikawa bado haijamaliziwa, ilikuwa ni kwenye kwapa lake la kushoto, katikati ya kwapa la kushoto, tena ni kisehemu kidogo mfano wa sarafu ya shilingi 500 ndio ilikuwa imebakia haijaathiriwa. Tuseme la ilaha illallah. Sayyid Uwaisul Qarni kumbe ni mtu mzito, lakini ukimuona alivyo ni mtu dhalili, mnyonge, wala huwezi kumdhania kama ni mja ambaye ana siri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Uwaisul Qarni Mtume anamzungumza katika jilsa ya Mtume, ameletewa habari kwamba kuna kiumbe anaitwa Uwais, anaishi eneo la Qarni. Hii Qarni ni sehemu yake ambayo alikuwa anaishi, tukasema Uwais al-Qarni anaishi mahala ya Qarni. Asa Mtume anaambiwa na Jibril kuna kiumbe yupo katika mji wa Qarni anaitwa Uwais. Huyu ni mja, siku yoyote, muda wowote, ikiwa mtakutana naye basi yoyote katika Uislamu asikubali mpaka amwombee dua. Mtume anawatangazia sahaba wake, anawaambia enyi masahaba, kuna mtu mmoja anaitwa Uwaisul Qarni. Uwaisul Qarni, popote mtakayemuona, mkimuona sehemu yoyote, msikubali akawapita, ila mpaka mwambieni akuombeeni dua. Msikubali akapita mpaka akuombeeni dua. Huyo mja ana siri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume baada ya kuongea vile akawa amewapa kazi masahaba. Masahaba wote sasa wakaanza kuwa wanahangaika mashariki magharibi, wakimtafuta huyu bwana yuko wapi, kwa sababu hawajui ni nani. Lakini Mtume akasema wanaweza wakatokea watu wakajifanya wao ndio Uwaisul Qarni. Mtume akawapa alama, akawaambia alama ya huyo mtu atakuwa ameharibika mwili wake mzima, aliwahi kuugua maradhi ya maranga, maradhi akamaliza sehemu zote za mwili isipokuwa sehemu moja tu katika kwapa lake la kushoto, ndio kuna sehemu kama kijishilingi 500, sehemu hiyo ndo ambayo imebakia kuwa iko salama, ngozi yake ya asili inaonekana. Huyo mkimwona akidai kuwa yeye ndio Uwaisul Qarni, mwambieni ainue kwapa lake la kushoto. Mkiona hiyo alama, basi huyo ndiyo kweli Uwaisul Qarni. Tuseme la ilaha illallah. Wallahi kuna ibra kubwa hapa, mtulie msikilize. Ndio maana nikasema ilikuwa nisizungumze, lakini kwa tukio hili ambalo tunalo hapa limenikumbusha mkasa huo, ndio maana nikasema tutazungumza kwa maslahi ya wale ambao wafanyie kazi. Semeni insha Allah. Masahaba wamehangaika kumtafuta Uwaisul Qarni, yuko wapi? Wamehangaika huko na kule, wapi? Hawakupata bahati. Mtume kafariki dunia, hawajamuona. Khilafa ya Sayyidina Abu Bakar Siddiq pia hakuonekana. Ikafika wakati wa khilafa ukhalifa wa Sayyidina Umar ibn Khattab, wakiwa zao wameenda zao Maka, misafara inakuja, wakaona kuna mtu tuliambiwa na Mtume tukimuona huyo mtu atuombe dua, lazima tumtafute. Wakawa wanaenda katika mahema, yuko Sayyidina Umar na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wanaenda katika mahema ya wale wageni ambao wanatoka katika miji mbalimbali kuja pale Maka, wakiwa wanauliza hal fikum Uwaisul Qarni, wanauliza katika nyinyi kuna mtu ambaye anaitwa Uwaisul Qarni? Ndio yupo huyo bwana mkubwa Uwaisul Qarni, wamemchukua amekuja nao. Kazi yao au kazi yake Uwaisul Qarni na katika ule msafara ni kuchunga mifugo yao, wale ambao mahujaji kuangalia mali zao na kuchunga mifugo. Ni mtu dhalili, nguo ya kuvaa hana, amevaa kikoi, yani msuli wenyewe anao ni mmoja tu, amefunga sehemu ya juu ya kitovu, basi mgongo uko wazi, hivyo nafahamu baridi yake, dhiki yake, lakini hana nguo ya kubadilisha, ana kikoi kimoja, ana msuli mmoja, na ni mtu ukimwangalia yuko hohehahe, yani mtu ambaye kachoka sana, huwezi kumdhania. Kumbe Wale jamii ile inaishi na mtu mzito, wallahi hawajui kama ni mtu mzito namna gani. Wanaishi naye mtu mzito, hawana habari, ni mtu mnyonge, wanamchungisha mambuzi, wakati kumbe Mtume kamzungumza huyo, mkimuona sehemu yoyote msikubali apite mpaka akuombeeni dua, useme la ilaha illallah. Kuna watu wanaweza kuwa na watu wazito wanaishi nao, wallahi nakwambieni, lakini hamjui uzito wao. Wale mabwana hawana habari, wanamchungisha tena, wanamchungisha mbuzi malipo, wanamchungisha wanyama malipo ambayo wanamlipa sawasawa. Kwa leo labda tuseme mtu alitakiwa alipwe 400,000, wao wanampa shilingi 400, toka 400,000 mpaka 400. Maskini ya Mungu, na yeye Uwaisul Qarani zile 400 anachukua, wala hagombi, anaona kwamba zinamtosha shilingi 400, wakati haki yake ilitakiwa alipwe shilingi 400,000. Sayyidina Umar bin Khattab anauliza kila msafara, hal fikum, hal fikum Uwaisul Qarani, yupo kati yenu Uwaisul Qarani? Mmoja akasema naam, sisi tunaye, yuko huyo mtu. Akamwambia Sayyidi, unamuuliza wa nini? Ni mtu mmoja mpuuzi sana huyo Uwais mwenyewe, ukimuona mjinga mjinga mmoja tu, wewe unamuuliza wa nini? Kwa sababu wakati huo khalifa manake ni kama rais wa nchi wakati huo. Sayyidina Umar ndo khalifa, anamuuliza mtu ambaye jamii inamuona ni mpuuzi sana. Watu wale walikuwa naye wanamuuliza Sayyid, yani kama mfano aje hapa mheshimiwa huyu Magufuli, rais wa Tanzania, alafu awe anamuuliza mtu mmoja ambaye sisi hapa tunamuona ni mtu dhalili wa ovyo ovyo, ye afike hapa mheshimiwa rais aseme yuko wapi fulani fulani, yuko wapi? Jamii iliyoko pale itashangaa, ani rais mzima wa nchi anamuuliza mtu mazwazwa, mtu wazimu kama huyu. Uwaisul Qarani anaulizwa yuko wapi? Anauliza Omar, yuko wapi Uwaisul Qarani? Anaambiwa Uwaisul Qarani yupo, lakini mheshimiwa ni mtu mjinga sana huyo, hana habari. Sayyidina Omar anasema nataka nimuone huyu bwana hivyo alivyo, nataka nimuone, nionyesheni yuko sehemu gani. Wakamchukua twendeni. Akaondoka Sayyidina Umar na Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakaondoka wakenda mahala katika heri pembeni kidogo, wanampata mtu kavaa msuli mmoja na mtu dhoful hali, mwili wake umeharibika na maradhi yale ya mbaranga, mwili mzima umekuwa mweusi mbaya kabisa, yuko anachunga. Walipofika wakamsogelea kwanza, akawauliza yule bwana, nyie vipi, na shida gani mmekuja kwangu? Mimi mtu dhalili kabisa, wa nini? Sayyidina Umar asema tumekufuata wewe, wewe si ndio Uwaisul Qarani? Akasema naam. Ndio wewe? Naam. Akamwambia tunakuomba fanya jambo moja, inua kwapa lako la kushoto. Akainua kwapa, wakaona ile alama aliyosema Bwana Mtume Muhammad,
Alaihi wasallam.
wakabaini kwamba huyu ndiye yule ambaye Mtume alituambia tukimuona tusikubali, lazima atuombee dua. Sasa inakuwaje? Sikiliza mkasa unapoelekea. Sayyidina Umar na Ali ibn Abi Talib wakamwambia yule bwana, tunakuomba, sisi tulielezwa habari zako na Bwana Mtume Muhammad, tukaambiwa siku yoyote ambayo tukikukuta sehemu utuombe dua, kwa tunaomba utuombe dua. Uwaisul Qarani akasema nitakuombeni dua kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, naomba msimwambie yoyote baada yenu nyinyi mlokuja, msimwambie yoyote habari zangu kama nitakuombeni dua, msimwambie mtu mwingine yoyote kama mimi nipo. Saidina Umar akasema naam, tutafanya hivyo. Na Saidina Ali, tutafanya hivyo. Saidina Umar anamwambia Ali, nenda Baitul Mali kachukue mipesa mali, uje mavazi mazuri, tumuandae huyu mtu, mtu mkubwa huyu, Mtume kamzungumza, hawezi akawa katika hali kama hii. Uwaisul Qarani anasema hapana, sharti langu la pili, mlivyoniona muniache kama nilivyo, ukubwa aliokuwa nao ambao nyewe mtauona, muniache kama nilivyo. Sharti yangu lingine hilo, sitaki habari ya kubadilishwa nguo, mavazi, nini, ni hivi hivi basi. Akubali, akaomba dua, akawaombea dua Saidina Umar na Saidina Ali ibn Abi Talib. Uwaisu al-Qarani. Haya ambayo tunazungumza, tuna watoto wetu hawa. Hawa ni watu muhimu mno katika majumba yetu, nyumba ambayo itakuwa imepata bahati ya kuwa ndugu zetu hawa Zetu hawa basi wallahi ni nyumba ina kheri ya ajabu. Daraja ambayo Mwenyezi Mungu aliyowapa ni kubwa kuliko tunavyofikiria. Kwa mnaweza mkawa na watu mkawaona wa kawaida, mkawa na watu Allah anawapenda, nyie mkawaona wa kawaida, kumbe mnaiacha tunu. Uwaisul Qarani watu wote waliokuwa naye walimdharau, walimuona ni mtu mjinga, kama ambavyo leo watu wanawadharau watoto hawa kwa asilimia kubwa, wanaona ya nini bwana, ya nini bwana, wakati wewe unaona ya nini bwana. Wallahi ni watu wazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.